Na katika riwaya nyingine alikuwa ni kijana, hakuwa mwanamke. Akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mzazi amefariki, wa alaiha saumu shahrin, ili hali anadaiwa mwezi mzima wa Ramadhan. Afa asumu anha, je, ninatakiwa kumfungia? Je, nimfungie? Je, nimlipie? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, araaiti in kana ala ummiki dainun akunti qadihi, waonaje mama yako mzazi ingelikuwa anadaiwa deni ya mali na viumbe wenzake, je, ungemlipia? Akasema naam, ningemlipia. Mtume akamwambia, fadainullahi ahaqu an yuqda, basi kwa taarifa yako deni ya Allah inastahiki zaidi kulipwa. Somo letu la 29, deni ya Allah inastahiki zaidi kulipwa. E Allah, tusameh makosa yetu, tukubalie funga zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.